Juu yako nafanya nini hapa?
Muue ndio nikuogope.
Wacha
Muue, muue. Sikule, sikule, sikule mtu wangu, bebi wangu sikule.
acha akule.
Hello, mambo vipi? Mambo yelele, mambo ni Wolan kabisa. Unajua leo sina maneno mengi sana because sasa hivi mbuzi ana, yani sio mbuzi, kuna vitu vinaendelea. So ndo nimeita Joy. Joy tuweze kuongea na naona Joy kabisa amefika hapa. Joy, unaweza kuja hivi? Joy amefika na by the way, Joy, kusema ukweli sina ubaya mimi na wewe.
Aha.
So kuna vitu nataka nikuonyeshe mwenyewe ujione na macho yako. Usije ukasema
Kama gani hiyo? Unajua umeshinda kuniita, sasa nimeshindwa kwani kuna nini tena?
Sijakuita kwa ubaya. Hapana, hakuna kitu. Wewe nifuate tu pole pole.
Aha.
Na mtoto anasema aje tumboni?
Mtoto ako sawa. Venye tu nimeshinda kuchoka na wewe pia unashinda kuniitaita. Nikasema wacha tu nikuje nikusikize. Kwa nisema aje?
Okay, ni vizuri na ndio maana nimekuita hivi tuone vile mambo inakuwa because unajua ni vizuri pia ujionee mambo mengine.
Aha.
Unaelewa?
Mambo kama gani? Kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida?
Hakuna shida mahali, ndio nataka nikwambie pia ujione.
Ni mbona unanipeleka hivi kama mtu unanipeleka mahali pabaya? Kwani nimekuja?
No. Sasa si umenijua kwa muda. Si ati hii si mara yangu ya kwanza kuniona.
Najua siku hizi hatuamini watu vile. Sasa tunaenda wapi?
Okay, mimi nimekuambia kuna kitu nafaa nikuonyeshe.
Kitu gani hiyo? Unajua pia mimi ama ni achane nayo. Tenda.
Hapana. Twende tu, kuna kitu nakuonyesha, kuna kitu nakuonyesha hapo, alafu ndo uweze kujua.
Kwani kuna nini? Kitu gani hiyo yenye hata huwezi zungumza nijue?
Okay, Kevo ako hapa around, so lazima nikuonyeshe place alipo. Na si unajua Kevo si unajua okay, Kevo si alitoka nyumbani ghafla.
Eh, eh.
Hmm? Si alitoka ghafla?
Si, ametoka tu kama ako sawa. Kwani kuna shida?
Hakuna shida, ni vile ametoka tu ghafla. So ndio nataka kuambia kuna kitu nafaa uangalie, tuone vile itakuwa.
Ai, kitu gani hiyo? Na wewe Ramo pia wewe unapendanga kunisumbua. Aki saa zingine unafaa kuelewa pia nimechoka.
Najua umechoka lakini ni vizuri tufuatilie utaratibu tuone vile itakuwa.
Kwani kuna nini tena? Kwani kuna mtu amekosea?
Hakuna mtu amekosea. Tuharakishe tu uende uangalie mwenyewe.
Ai, wewe unajua Ramo ni venye wewe hujui. Mimi ukweli nimechoka. Wewe pia unashindanga kunisumbua saa zingine.
Najua umechoka lakini naomba unipe muda kidogo.
Eh.
Si unaona wewe hujateswa sana, wewe mwenyewe kitu ulifanyiwa ni kidogo tu. Ukaniniwa.
Kwani kuna kitu amefanyiwa?
Ha?
Kwani kuna kitu amefanyiwa tena?
Hakuna kitu amefanyiwa. Tuende tu jione kwanza, si ndio yule pale naona ameweka kisindi juu. Unajua kisindi ni nini?
Hai? Kwani ni nini tena jamani?
Kama unaweza mulika huko tafadhali, unaweza mulika huko.
Kwani kuna nini inaendelea tena? Kwani kuna shida gani tena? Hai, kwani kuna shida? Hai jamani.
Hakuna shida. Eh?
Hai jamani. Na sasa haki ya Mungu, sasa simumhurumie jamani. Kwa nini mnashinda kutesa mtoto wa mtu hivyo?
Njoo tuende ujiangalie ukiwa karibu pale. Ndio angalau uweze.
Na ni kwa nini sasa Ramo, unajua mimi siku ingine ukiniita hakuna siku yenye nitawahi kuja. Na
Sasa huwezi onea mume wako huruma, si umesema ni mume wako?
si hata ndio nashindwa sasa jamani, hata kama ni mateso. Si mumuone tu huruma haki.
Muonee huruma namna gani?
Si umuone huruma nini?
Huruma wewe wamuonee, mlijisifu namna gani?
Kwani wewe kama unataka kila kitu. Kama unataka wacha nikwambie.
Mlijisifu namna gani? Nyinyi mlijisifu namna gani?
Wacha nikwambie mimi ndio kusema.
Wewe ulijisifu aje? Wewe ndio kusema.
Mimi ndio kusema.
Sasa hii sema sasa.
Sasa unashinda kumtesa ya nini?
Nini hujakuja na daktari wako?
Unashinda kumtesa
Lazima kila kitu irudi.
Kuja na daktari wako, ulisema uko na daktari.
nini? Hey.
Si ulisema kuna daktari?
Na sasa si ndio?
Nyinyi familia hii
Nyinyi
Na sasa wacha niwaambie, mtashindia hivi mpaka lini?
mko na kiburi sana.
Mtashindia hivyo mpaka lini?
lazima akule nyasi apate adabu ya
Mpate adabu.
Sasa kukula nyasi ndio kurudisha kila kitu jamani.
kutosha. Kurudisha nisurudishe mali ya wenyewe.
Na kwa nini? Na sasa si upambane na mimi. Na mbona sasa unashinda na anakula Eh?
Ako kwa ndoa yangu anafanya nini? Anafanya nini kwa ndoa yangu?
Na sasa si at least si ungekuja unyenyekee sasa kuliko
Anafanya nini kwa ndoa yangu?
Angekuwa amerudi
Sasa unataka wanyenyekee na wewe mwenyewe
kufanya mtu. Eh?
anaona hizi mambo.
ume
Angekuwa
Ai, kwani
Wewe mwenyewe ulikuwa unanyenyekea.
amerudi kwake, angekuwa anapitia hizi maneno.
hii ni maneno gani? Hai jamani, hata mwezi muhurumia.
Wewe mwenyewe ulikuwa unanyenyekea. Wewe ulikuwa unanyenyekea wewe mwenyewe.
Mwezi muhurumia. Eh?
Wewe ulikuwa unanyenyekea.
Na sasa si ungedili na mimi? Kwani mwanaume amekukosea na nini?
Wewe chenye kinafanya
Huyu
Eh?
nikurumie, eh?
nilimtetea, nikamtetea akakuwa vizuri.
Lamo,
Alianza
Ukamtetea
huyu chenye inafanya tumuhurumie huyu.
kufanya nini Lamo? Alianza kuongea vibaya.
Hai.
Unaelewa condition yake.
Condition
Alianza kuongea
Hii
gani?
vibaya.
condition inafanya at least tumu.
Afadhali ungenifanya mimi. Sasa jamani mnamfanyia nini haki?
Lazima afanywe namna hiyo.
Ashike adabu,
Ulisema
Hai, kwa nini?
ashike adabu.
uko na daktari hapo. Sasa hiyo ni nini?
Hii
Na ingekuwa
Naona anakula nyasi vizuri.
hata unafaa
bora.
Anakula nyasi vizuri.
Wewe hata wapi wewe?
ni nini?
Anakula nyasi vizuri.
Anahurumiwa nini?
Hii ni maisha gani? Mbona mnamtesa hivyo?
Anahurumiwa, acha akae hivi.
Mbona mnamtesa hivyo jamani?
Akitengenezwa kidogo tu hivi ashaanza kiburi,
Sasa wacha
Hao
ashaanza kuongea
nikuambie, hakuna vile
watu wako na kiburi.
vibaya.
Hao watu wako na kiburi.
wacha kulazimisha, wachana kulazimisha.
Kulazimisha nini?
Ni nini inalazimishwa?
Unafaa uongee na mimi, si mambo na kutesa mtoto wa watu hivyo.
Sasa okay, utarudisha mali ama utarudisha?
Sasa akikula nyasi ndio kila kitu irudishe.
Ndio urudishe mali yangu, kila kitu yangu irudi.
Kwani yeye ndiye anafaa kurudisha ama ni mimi ndio nafaa kurudisha?
Nahitaji kila kitu yangu. Na yeye ako kwa ndoa ama yuko kwa ndoa yangu?
Ai,
Kwa ndoa yangu ama yuko kwa ndoa yangu?
Mimi ndio kusema.
Anakatalia huko. Si arudi kwake.
Wewe ndio kusema.
Mimi ndio kusema.
Sasa wacha akule nyasi mpaka useme.
Arudi kwake. Arudi kwake kama hataki mambo kama
Kwa nini unamfanya hivyo? Kwa nini?
Atakula nyasi mpaka useme. Atakula nyasi mpaka useme.
Nini? Si unafaa kudeal na mimi, una deal na yeye kwa nini?
Wewe ndio kusema. Ndio ingekuwa si condition uko nayo saa hii.
Ndio nimwache.
Wewe ungekula hata mafi, wacha nikwambie.
Leta hata hiyo.
Ingekuwa si condition.
Angekula hata mavi.
Hata hakuna haja. Si uleta hata hiyo mafi.
Huyu angekula hata mafi huyu.
Eh.
Eh? Kwa nini unashinda kumtesa
Hii condition
unafaa kukula.
hivyo?
ndio inanizuia huyu. Ndio sababu namhurumia.
Mnashinda kumtesea mwanaume kumtesa jamani.
Ateswe huyu mwanaume aweza kuhurumia.
Naona anakula vizuri sana nyasi.
Unaona na mimi, kwa nini unashinda kumtesa hivyo?
Okay, wacha niongee na wewe. Nataka mali yangu, nataka watoto, nataka pesa zangu, nataka
Sasa kama unataka kuongea na mimi, na siongee na mimi uachane na.
na yeye anafanya nini kwangu? Anafanya nini kwangu?
Na si uachane na yeye, unafaa kuniuliza mimi.
Na anafanya nini?
Unafaa kuongea na mimi.
Na anafanya nini kwangu?
Sasa jamani, ukifanya hebu chukulia ni brother yako.
Anafanya nini kwangu? Eh? Ndio nakwambia, yeye nimekuuliza swali moja, anafanya nini kwangu?
Umemfanya hivyo anakula nyasi.
Anafanya nini kwangu?
Hata kama unanitaka ama unataka mali yako.
Arudi kwake.
Hivyo ndivyo unafanya.
Kama hataki hizi mambo arudi kwake.
Nini wewe mungoje
Basi
Atoke.
nyumbani.
bibi yake ndio huyu hapa.
Nini? Si mungoje ushago.
Nilisema vile nilikuja narudi na yeye. Kama nikurudi na yeye
Mngoje nyumbani.
Na alikudharau, Joy alikudharau
nirudi na yeye.
Nyumbani atakuja.
sana by the way. Joy alikudharau.
Na vile kwanza
Alafu Joy pia anakudharau.
Mimi siwezi muacha.
unaniongelesha mimi. Unaniongelesha juu ya mwana.
Anafikiri yeye ndio.
Mimi sikuwa nakujua.
Pia wewe unafaa ukule nyasi na yeye hapa.
Harakisha, harakisha, si uharakisha
Mnafaa mkule nyasi na yeye.
Ni vile
Huyu angekula nyasi, hii
nikule.
daktari ameenda, ni vile daktari alikuwa na kazi nyingine akaenda.
condition yake ninatuzuia.
Daktari wako ni mbaya, ni mbaya.
Nini?
Ndio huyo amekula nyasi tena.
Kwanza ingekuwa daktari ajaenda, huyu hata pia angekula nyasi huyu. Juu ni mtu mwenye asikii. Ingekuwa daktari ajaenda, huyu angekula nyasi.
Ukishapenda mtu, ukishapenda kitu ushapenda.
Vile hakuna mambo ya mapenzi.
Sasa afadhali mniambie mambo na vile ninaweza fanya tuachane, lakini si eti akule nyasi ndio
Kuja na daktari wako sasa.
Sasa unapenda hii kinyangarika?
nimuache.
Daktari wako sasa.
Unapenda hii kinyangarika?
Mimi nampenda.
Unapenda bibi bwana mtu?
Mimi sikuwa najua
Waacha arudi kwa bibi yake. Wewe kitu cha nirudishie, nirudishie mali
hata kama sasa
Mimi utanijua.
za watoto wangu.
kama ulikuwa unataka arudi, kama ulikuwa unataka arudi na kama unamtaka, kwa nini unakubali mnamfanya hivyo?
Mimi utanijua. Hiyo wakati ingine niliomba nikamuombea msamaha kwa daktari akakuwa vizuri.
Msamaha gani?
Sasa lakini vile aliniongelesha wacha akae hivyo.
Msamaha ndio nini?
Nilikuonyesha madharau.
Ile madhara mimi alinionyesha, acha akule nyasi.
Siwezi muacha. Siwezi muacha.
Sasa sasa hata nafurahia.
Unaona, ukitaka hata wewe unaweza enda na wangu.
Hii ndio furaha yangu. Hii ndio mimi nasikia
Ukitaka hata wewe ukitaka unaweza enda na wangu.
nasikia nimefurahia.
Na sasa
Unasikia vile naongea?
Huyo hata naweza enda na
Sasa
ukitaka si umuoe, si umuoe.
yeye. Naweza enda na yeye.
Kwa nini unashindia kunifuata fuata?
itabidi upoteze huyu bwana.
Kuna wanaume
Kwa nini?
Juu hakuna njia nyingine.
wazuri sana
Na si mumuue.
Nyinyi mko na kiburi sana.
Mkimuua kabisa akienda kaburini nitawachana na yeye.
Kuna wanaume wazuri sana kuliko hata kama ningejua hii ndio tabia yake na nijue mtu mwenye ako na yeye, hata singeshinda nitaenda na yeye.
Lakini kama hapo enda. Nimekupea huyu na si uende na yeye.
Unajua nyinyi mnapiga kelele na mnasumbuana. Unajua the thing is, unaona vile anavyokula nyasi hapa.
Ningejua unashinda kunipigia pigia simu kunisumbua na hata hakuna siku nitawahi kuja.
Haina shida, mimi sina shida, uamuzi ni wako.
Shinda kunipigia pigia mimi umenipigia.
Uamuzi ni wako, siwezi kubembeleza sasa.
Before ukuje ujionee, lazima angekuja jionee.
Imefika level ambayo.
Juu alisema aje? Alisema kuna daktari wake atakuja kufanya hii mambo.
Hivyo ndio mmeshindia. Hivyo ndio mmeshindia kunitaita.
Sasa tumeshindia nini? Wewe umesema na daktari wako sasa yuko wapi?
Mmeshinda kuongea, mmekaa chini. Muue, mueni ndio nisikuwe
Daktari wako yuko wapi?
Utasikia hivyo, mubebe mwende mkakulie nyasi kwa nyumba.
namuona. Muue na wewe.
Hiyo wakati ingine uliniongelesha vibaya ukisema daktari, daktari wangu mbaya,
Wacha nikwambie. Hata kama atakuwa anakula.
Hawa wataona moto.
mbebe sasa.
Endeni.
Mbebe mwende mkakule nyasi na
Sasa mwambie tena, mwambie
Nitamkubali
yeye.
tena.
hivyo hivyo, hivyo hivyo ndivyo nitamkubali.
Mbebe, mbebe mwende
Siwezi muacha.
Na mubebe na nyasi juu huyo bila
mkakule nyasi.
Nitambeba.
nyasi ndiye anakula.
Nitambeba.
Beba nyasi aende akulie kwa nyumba.
Beba.
Hii kama ndio sapa.
Siwezi beba nyasi.
Beba bebe nyasi.
Siwezi beba nyasi. Mnashinda kumfanya hivyo.
Na hata tunafaa
Siwezi muacha.
Nasikia nimefurahia
ona
Siwezi muacha.
sana.
Siwezi muacha.
huyu tunafaa tumwache hapa na
Siwezi.
Wacha akule, wacha
bibi yake kwenda ushughulika naye kwenda huko.
Siwezi, nitamtafuta,
akule zote.
Hata mimi nishamaliza, mimi najitoa.
nitatafuta mtu. Nitafuta. Utamaliza nini?
Najitoa.
Muue, muue ndio nikuogope.
Waacha mimi nimwache hapa ahangaike nayo.
Si muue.
Mimi najitoa. Juu yako nafanya nini hapa?
Muue, muue ndio nikuogope.
Wacha akule nyasi.
Muue, muue. Sikule, sikule, sikule mtu wangu, bebi wangu sikule.
Wacha akule. Wacha akule.
Akule nini?
Akule hiyo nyasi.
Nyasi
Alisema hata tukitaka
Akikufa.
Na amerudia nyingine, na ameendea nyingine.
atembee kama mbwa.
Nitajua venye sasa nitapiga simu mtu
Atembee. Sasa hiyo nyasi wacha akule.
beba nyasi uende nayo kwa nyumba, beba nyasi, hiyo ndio sapa yake.
akuje.
Mbebe.
Atakula hiyo kama sapa. Sasa chukua nyasi ama uitishe watu wa nyasi wakuletee nyasi kwa nyumba.
Kula nyasi si solution.
Akuja kule.
Eti watu wa nyasi.
Si solution.
Bro unadharau sana pia wewe. Unadharau.
Unajua sasa nimefurahi bro.
Eh.
Huyu mjamaa kama ni nyasi anataka, hata akinyang'anywa nyasi anakula. Pigia simu watu wa nyasi walete nyasi kwa nyumba.
Eh.
Wacha nikuambie.
Akuja jiburudishe, hiyo ndio sapa yake.
Kula nyasi si kurudisha kila kitu. Ni sawa? Si maisha.
Nakwambia, wacha nikwambie, narudia tena, utarudisha kila kitu.
Wacha hakuna kitu unaniambia. Hakuna kitu unaniambia.
Utarudisha.
Sawa, hata kama na mbona unashinda kusema nitarudisha?
Kila atarudisha, mimi nakwambia atarudisha wewe.
Si unifanye basi nirudishe kuliko kufanya jamaa wenyewe hivyo.
Na sasa mbona wewe ulisema mko na daktari aweze akafanyika hivi? Saa hii ako wapi?
Mrudishe, kama mnarudisha mrudishe.
Saa hii
Unaamini hiyo uchawi,
Kama
ako wapi?
lakini
mnarudisha mali ya wenyewe mrudishe.
Hapa ni wapi?
malipo ni hapa duniani.
Hapa ni Ni wapi? Hapa ni wapi?
Malipo ni duniani. Wewe unashinda nini?
Ndio hii malipo, ndio hii malipo, ndio hii malipo ya madharau, ndio hii malipo na
Si mfanye hizo vitu zirudi.
Eh.
Mnashinda kunisumbua nini?
kiburi, hii ndio malipo.
Ndio hiyo.
Hii ndio hii.
Kiburi gani? Sema hata kama unataka nirudi kwako.
Na huyu bibi ako na mdomo.
Sirudi.
Mimi huyu bibi vile nilikuwa naye kwa nini mdomo?
Sirudi. Mdomo niko nayo.
Huyu mdomo ametoa wapi?
Wewe uko na nini?
Kwani uelewi?
Huyu bibi ako na mdomo sana.
Mko na nini? Mko na nini?
Mrudishe mali yake hapo.
Okay, sasa mimi naona ni vizuri tumwache akule nyasi peke yake.
Mko na nini?
Ah, huyu tumwache akule nyasi.
Achana na yeye.
Tuache na nani hapa?
Wewe ng'ang'ana na mzigo wako na
Kwenda huko na
Wacha akule nyasi.
upigie mtu wa nyasi akuletee nyasi.
nisiwahi pata ukiniita tena. Nisiwahi pata ukiniita unashinda.
Siwezi kuita daktari, ndo atakuwa anakuita sasa.
Tutaona.
Tutaona.
Tutaona kama nitarudi.
Una feel aje?
Next time hata sisi tutakuitia daktari juu mtakuwa
Usiangalieni, hakuna kitu mnaniambia.
Atadungwa mashindano za ng'ombe huyu.
mnakula nyasi nyinyi wote.
Atuna majina za ng'ombe.
Huyu anadungwa mashindano za ng'ombe juu sasa nyasi yenye kula ataanza kutoa hapa nini? Cow dung. Utakula nyasi ubaki naye hapo. Unataka kujifanya fanya hapa. Na ni, daktari huyu ni daktari kweli. Huyu mjamaa anataka kuleta kierera hapa. Wacha tumwache ukakule nyasi, hata huyu akule nyasi.
Nyasi hivyo. Alikuwa na kiburi, kiburi mbaya.
Huyu ni mume wako lakini sasa umeamua afanye.
Sasa hata nilisema heri nikae sasa bila mume. Acha akue.
Mbona hawa hebu nisikie, nakuja nisikie.
Mnashinda kunipiga piga kamera za nini? Mnionyeshe kwa mtandao ndio? Ndio nini kwe?
Sababu unasumbua.
Nasumbua nini?
Mume wako ndio yule anakula nyasi, una feel aje?
Wacha kule, nitajua venye nitafanya. Tena wewe toka hapo na hiyo kamera yako.
We, mwache.
Unajifanya wewe unajua kupiga makamera. Wengine hatuna makamera. Mimi hata sijui hicho ni kitu gani kimepondeka pondeka unashinda kunipiga nayo.
We, mambo sasa ni yelele, mambo ni yelele. So for now, let me leave them there wafanye mambo yao.